Nimewasikia wachungaji tofauti tofauti makanisani tofauti na kwenye dini tofauti na kwenye social media, wachungaji wengine wakiwa wanaitisha watu sadaka na wanaenda kununua mbuzi au kondoo au ng'ombe na wanachinja kwa sababu ya kutenganisha mtu kwa mapepo ama kwa maroho fulani. Kwa wale ambaye ni waumini wa wokovu, wakati unaingia kwa ibada kama hizo, ni ibada za kishirikina, na nitakueleza ili uweze kuelewa. Kitu cha kwanza, kutokea wakati wa Yesu aliyekuja, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hatuoni watu wakichinja ng'ombe, mbuzi au kondoo. Yesu mwenyewe hakuchinja. Yohana Mbatizaji, nabii wa kwanza katika Agano Jipya, hatuoni akichinja. Naye mitume 12 ambaye ni mitume wa Yesu Kristo, hatuoni hata mmoja akichinja mbuzi, kondoo au ng'ombe ili kutenganisha mtu au watu na mapepo na mashetani fulani. Kwa hivyo kitu yoyote Yesu hakufanya na wale aliowaachia kanisa ambaye ni mitume wake hawakufanya. Wakati sisi wa leo tunaanza kuiga na kuanza kuyafanya, tuelewe hatuko kwa hiyo imani ambaye ni ile imani ya kuamini kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyo hai. Hiyo ni imani ingine ya kigeni. Na wengine wanasoma Agano la Kale na wanasema tunaona Ibrahimu alifanya, Isaka alitoa sadaka akachinjia Mungu, tunaona Gideoni alitoa sadaka akamchinjia Mungu. Kwa hivyo wakati unapatana na wachungaji kama hao, ujue hawako kwa imani yetu ya Agano Jipya. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 3 mstari wa 6, maandiko inasema, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa Agano Jipya, si wa andiko bali wa Roho, kwa maana andiko huwa bali Roho huhuisha. Kwa hivyo ukisoma ya Kizungu inasema we are the ministers of new covenant. Covenant ni maagano, na maagano huwa inahusisha damu. Ndio unaona wakati wa Agano la Kale watu walikuwa wanachukua mbuzi wanapelekea kuhani, anaichinja, na kabla aichinje alikuwa anaekelea mikono yake juu ya ile mbuzi na ile kondoo. Na mmoja wale wanakumbuka kwa Agano la Kale kuhusiana na ile ambayo ilikuwa inaitwa scapegoat. Kwa mfano, mbuzi mmoja atachukua aiwekelee mikono, aibebeshe dhambi ya wana wa Israeli ama ya mtu ambaye amekuja asamehewe dhambi zake, na baadaye ile mnyama achukuliwe aende atupwe nyikani akufie kule. Vivyo hivyo wameamini amebeba dhambi na maovu ya huyo mtu. Lakini wakati sasa Yesu amekuja, Yesu ndiye anakuwa mwana kondoo wa Mungu. Tunaona Yohana Mbatizaji anasema wakati anambatiza Yesu, anasema ya kwamba hapa yuaja mwana kondoo wa Mungu ambaye atachukua dhambi ya ulimwengu mzima. Na hiyo ni Yohana mlango wa kwanza mstari wa 29. Kwa hivyo Yesu alikuja akiwa ndiyo yule kondoo wa Mungu atakayechinjwa ili alipe gharama ya dhambi ya ulimwengu mzima. Kwa hivyo kutokea Yesu atolewe kama sadaka, vile mbuzi alivyokuwa anachinjwa kwa Agano la Kale akiwa sadaka. Kwa hivyo Yesu amekuwa sadaka ambaye Mungu ametoa mwanawe wa pekee ili yote atakayemwamini asikufe kwa dhambi, aishie kuzimu, apate kuokolewa. Kwa hivyo Yesu alikuwa sadaka ya Mungu kwa ulimwengu, kwa mtu yote atakayeamini.
Kwa hivyo kwa wale ambayo wameamini Yesu ni sadaka ya Mungu kwa ajili ya dhambi, hawastahili kuenda kuchinja mnyama mwingine kwa ajili ya dhambi ama kwa ajili ya kufanya tambiko au ibada fulani. Not unless watu waseme tununue mbuzi tukule kama familia tusherekee pamoja, lakini sisemi watu waende wanunue mbuzi washerekee pamoja. Ninasema not unless, ninaitumia kama mfano. Kwa hivyo nataka niweke tofauti kubwa kimaandiko. Wakati utaona watu wanajiita mitume, manabii, bishops, ama wengine wanajiita walimu, makuhani, na wanasema tutachinja ili tukutolee sadaka ya kukutenganisha na dhambi ama ya kukutenganisha na roho fulani, ujue mumeingia kwa ibada ya kishirikina. Na kitu ambayo inafanyika katika ulimwengu wa kiroho, huwa wanaenda kuchinjia wengine, kama wale jamii ya Wagikuyu, wakati kuna laana ama kuna shida ama kuna kitu fulani wameona kwa familia ambaye haiko sawa, huwa wanaenda kuchinjia gomi ama mapepo ya babu zao, waichinjie mbuzi ama kondoo ama ng'ombe ili itulie, iache kusumbua watoto au hiyo kizazi. Pengine kwa mfano mtu anasumbuliwa kutokuoleka au mtu anasumbuliwa pengine na unywaji wa pombe, wanasema huyo mtu anapaswa achinjiwe mbuzi fulani ili atenganishwe na hiyo roho, kwa sababu pengine kuna deni fulani ya kwao ambaye haijalipwa. Sitaingia kwa undani. Kwa hivyo hizo wanyama watu wanachinja kwa sababu ya kufanya ibada ya wafu na ibada zingine za kitradition ama zile za ya mila ambaye lazima wachinje damu imwagike, ujue ni mapepo huwa wanatolea hiyo kafara, na wao wanaaminingi wanachinjia maroho ya babu zao, wanaziita gomi kama wakijamaa au jamii ya Wakikuyu. Lakini kwa wale wamekomaa kiroho, kwa imani ya kiungu, kwa imani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wanajua na wanaelewa, maana roho ndani yetu ama roho ndani yao huwa anawashuhudia kwa mambo yote. Maandiko inasema kwa Yohana 16:13, wakati Roho wa kweli atafunuliwa kwenyu, atawaongoza kwa mambo yote. Kwa hivyo ni vizuri watu kuwa na roho ya utambuzi, the spirit of discernment, na hiyo ni roho kila mmoja wetu anastahili kuomba Mungu aweze kumpa, maana watu wengi wanaingizwa kwa ushirikina na madhabahu za devil worshippers na madhabahu za kishirikina pasipo wao kujua. Kwa hivyo wakati utatoa hizo pesa ununue mnyama aina hiyo, waende wachinje, wafanye hizo ibada, katika ulimwengu wa roho ushashirikishwa kwa ibada ya mapepo, sio ibada ya kiungu. Basi shiriki video hii ikaweze kuwa eye opener kwa maisha ya mtu. Barikiwa.